Mwanangu, Unajua kuna tofauti kati ya kufanya mtihani na mtihani kukufanya.
Poa.
Sio umeshanipata?
Mm.
Mwanangu, ile pepa ya juzi of course ilinifanya. Sio unaelewa ninapokuambia ilinifanya? Sababu ile pepa kwangu ilikuwa ngumu.
Ilikufanya yani
So unajua programming mwanangu. Ile pepa ilikuwa ngumu kwa upande wangu kwa sababu nikaona da stoboi kabisa mwanangu.
Hakika. Naikumbuka.
Lakini ndio hivyo mwanangu, sijajua pepa ilikuwaje kwako.
Naikumbuka maua ile pepa. Ah! Yaani mwanangu ile pepa.
Eh.
Yaani toka naweza kufanya mitihani.
Eh.
Yaani niliona ule mtihani mgumu vibaya vibaya. Sijui unanielewa.
Unajua mwanangu, mimi nikajua labda mimi mwenyewe ndo nimeona mtihani mgumu peke yangu, kumbe hadi wewe.
Yaani
Eh.
baba, nipo kwenye chumba cha mtihani, nimeona alternative, yani njia pekee ambayo inaweza kunifanya mimi nifaulu ni kuangalizia.
Eh. Ikawaje?
Baba.
Sio mwanangu, huwezi amini mwanangu. Ndio hivyo mwanangu, kwa mara ya kwanza mwanangu na faili mwanangu. Nimepata 80.
Ah!
Eh mwanangu.
Huu mtihani umepata 80?
Ule mwanangu mtihani nimefeli sana.
Umepata 80?
Eh mwanangu, cheki mwanangu. Napataje 80?
Ah.
Ila ndio hivyo mwanangu, pepa ya leo vipi? Hii ya leo sasa, umeona ile ya juzi ilinifanya, lakini ya leo mimi ndo nimeifanya.
Yaani bora Bora wa leo, bora wa leo.
Bora leo.
Bora wa leo. Lakini wa juzi.
Ah, yule mdogo wangu sikuelewi.
Kwa hiyo mwanangu ule mtihani ulipata 80.
Ule nilipata 80, lakini huu wa leo huu nimeufanya. Yaani ule pale hujanifanya, huu nimeufanya. Si unanielewa? Kwa mwanangu mimi hapo kwenye 98, 99 hiyo. Unajua? Kama kawaida yangu. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo yani mimi haya masuala kwangu ni mambo madogo sana. Kwa hiyo oa. Vipi?
Ah.
Tuondoke basi. Eh?
Wewe.
Sikia.